Wananchi katika eneo hili la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri, wasema Baraza la Umoja wa Mataifa UN limekuwa likifanya makosa kuongeza muda wa MONUSCO kuwepo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kushirikisha maoni ya wananchi ambao ndio waathirika wa kwanza katika machafuko mashariki mwa Kongo.
Kwa mambo ya security, kwa vitu ni nzuri, lakini mimi kama akina mama sione kabisa sababu gani muhula huu unaongezwa, sababu akina mama wanabakwa sana, hasa Beni, security inakuwa tena chini chini, na uoga wa kuishi ndani ya nchi unaendelea kukumba wakaaji. Sasa je, wakati wanaongoza muhula huu ni kwa kazi gani? Ni mpangilio gani ili raia tena waweze kujikuta wamekumbwa vizuri na MONUSCO? Ni kusema sisi hatuone sababu ambayo inaweza acha tena MONUSCO inaendelea baki kwa DRC, sababu ile waliosema wanaleta amani, hatuoni amani kabisa imefika.
Mwito huo unajiri siku chache baada ya Baraza la Umoja wa Mataifa UN kuongeza mwaka mmoja kwa kikosi cha MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu tarehe 19 2020 hadi Disemba 20 2021, wakisema tangu kikosi hicho kipo Kongo bado usalama wa wananchi haujapatikana.
Mimi sione faida ya kuongeza muhula ya MONUSCO kubaki ndani ya nchi yetu ya DRC, kwa sababu ukisoma vitabu vyao wanasema wanakuwa na majukumu ya kuweza kulinda raia na mali ya kwake, lakini raia wanawawa kama nyama hapo Beni na MONUSCO iko hapo inakaa kitako, hakuna chochote ambacho kinaendeka, hakuna chochote ambacho raia walionichagua wanaona MONUSCO inafanya, na hiyo inakuwa kitu ambacho kinatusukuma kusema basi haina maana kubaki na MONUSCO hapo, ingawapo haifanye kazi. Ingelitakiwa MONUSCO kuweza kujiuzulu kuliko kuendelea kukula pesa ya Umoja wa Mataifa ndani ya nchi yetu DRC.
Umoja wa Mataifa uko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia MONUSCO kwa zaidi ya miaka 20 hadi sasa, huku makundi yakiongezeka zaidi kuliko wakati wowote na watu wakiendelea kuuawa katika uangalizi wa askari wao ambao ni wengi Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo.
Mnadhani Wakongomani tunashindwa kujitawala au tunashindwa kupigana na hao watu tukawamaliza? Tumeshindwa, tumeonekana kama tumeshindwa, sababu hawa wa MONUSCO wanaonekana miongoni mwa wale watu, lakini wakienda tutajitawala sisi kama sisi na tutawapiga vizuri. Bwana journalist, kuna vitu vingine ambavyo vinatutoa machozi. Miaka 6 tunachinjwa usiku na mchana. Ona bwana journalist, mkuu wa MONUSCO amefika juzi, jana watu wamechinjwa Alungupa. Vitu niseme nini bwana journalist?
Umoja wa Mataifa unatarajia kufanya marekebisho na kuongeza askari wengine ambao watakuja kuchukua nafasi ya kikosi maalum cha FIB, huku wakishirikiana kwa karibu na jeshi la Kongo FARDC, wengine wakisema labda mabadiliko haya yaweza kuleta amani kwa wananchi iwapo watamaliza machafuko na mauaji ya mara kwa mara eneo la Beni. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.